Kule maeneo ya Tandika. Kuna mzee mmoja wa Kinyagatwa ndio alikuwa imamu. Sasa kusoma kwake ndio hivyo hivyo, faidha parakta pansab na vitu vingine. Sasa kuna kijana mmoja kutoka Tabora, yeye alikaa vizuri kweli kweli. Sasa uchaguzi unakuja, watu wanajinadi mitaani, bwana mimi ndo nitakuwa imamu pale, nitakuwa hivi. Sasa mzee kila akipita mahala anasikia jina la ule kijana ndio linakuwa juu. Akaona hapa uimamu utantoka. Alichokifanya ndio akatumia yale wa matilka biyaminika ya Musa. Akasemaje Musa? Hiya aswaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha. Sasa akatumia maaribu ukhra. Siku ile ile ya uchaguzi, kijana kawai vizuri, kavaa kanzu yake vizuri. Alivyofika pale mzee katengeneza utaratibu, yule kijana kashikwa haja, akalazimika aingie msalani. Na baada ya swala hiyo manake ndio uchaguzi. Basi kijana alivyoingia msalani, anatoka akajikuta yupo kwao Tabora, yaani katoka kwenye choo cha kwao Tabora. Familia inamuuliza vipi, anasema na mimi ninashangaa. Kasafirishwa kutoka Tandika mpaka Tabora. Anaitwa sasa mgombea namba 2, jamani yuko wapi? Shekhe fulani yuko wapi? Tayari yuko Tabora. Kwa hiyo mzee akapita bila ya kupingwa, kwa sababu hana tena mtu mwingine. Sasa hayo hatuyataki katika misikiti yetu huku Ilala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhadi Omar, Shekhe wetu wa kata, Shekhe Mfaume, katibu wetu Mzee Ndogoro, wajumbe wa baraza la mashekhe kata, halmashauri kata, maimamu wote na walimu wa madrasa, mwenyekiti wa Juvikiba wilaya ya Ilala, Ustadhi Rahisi Adamu Mkali, mjumbe wa kamati maalum ya mkoa, ndugu yetu shekhe wetu Sharif Jumbe, mshauri wa familia hii ya Abune, Ustadhi Shomari Mchongoma, Mufakirul Kabiri huyu, mwenyeji wetu Mzee Abune, mimi naomba nikute hivyo, na nyote mliohudhuria, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote, tuna kila sababu za kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi ambazo anatuneemesha kila wakati. Miongoni mwa hizo ni kutujalia sisi kuwepo katika nyumba yake tukufu kwa wakati huu, tukiwa na lengo na shabaha kutaka kudhihirisha utayari wetu juu ya kutekeleza yote ayapendayo na kuyaridhia katika siku kama hii ya leo, lakini na wakati kama huu. Lakini pili, tunamshukuru mwenyeji wetu kwa kutuandalia kheri hii kubwa na nzuri, kujenga msikiti na kituo hiki cha imani. Nasi tumekuja na toka tulipoingia hapa Mwenyezi Mungu anatulipa thawabu. Kwa hivyo thawabu hizi zimesababishwa na yeye, naye pia Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini kwa namna ya kipekee tunakushukuru mgeni wetu rasmi, shekhe wetu wa mkoa, Sheikh Walid Alhadi Omar, kwa kukubali na kufika katika eneo letu hili la Msongola kwa ajili ya kutekeleza agizo ambalo Mheshimiwa Mufti amekutaka na amekuamini kwamba uje kumfanyia jambo lake, nawe bila khiana umekuja kulifanya jambo hili. Tunakushukuru sana. Lakini pia kwa namna fulani tunakuonea wivu kwamba leo umetengeneza historia mpya katika maisha yako toka uzaliwe. Umeadhini katika msikiti huu. Kwa hivyo maana yake adhana zote zitakazoadhiniwa hapa Yani zitakaa juu ya adhana yako ambayo wewe ndio umetoa msingi. Na juzi kuna mahala nilikuwa napitia pitia nikakuta hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hakuna yeyote atakayeadhini kisha ile adhana yake wakaisikia wanadamu, wakaisikia majini, wakaisikia viumbe wengine, na kila atakayesikia adhana hiyo basi kitamtolea ushahidi siku ya Kiyama. Kwa hiyo maana yake adhana yako hii ya leo imesikika na viumbe wengi na watakutolea ushahidi. Lakini jambo la kufurahisha ni pale ulipotuambia kwamba umesoma shule ya msingi na muda wa kutoka shule ni ule ule saa 8, lakini tazama juhudi ambazo baba yako mzazi na mama yako namna walivyosimama imara mpaka leo unatutolea dhana, alhamdulillah. Lakini umetuswalisha, alhamdulillah. Kama hilo halitoshi, ndiyo shekhe wetu wa mkoa, alhamdulillah. Ni juhudi kiasi gani wazee wale wamezitoa, na leo umekwenda kutengeneza historia mpya kwako na kwao. Kubwa ni kuendelea tu kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayathibitishe haya katika mizani ya mema yao. Mheshimiwa shekhe wetu wa mkoa, kituo hiki ni muhimu sana kwa ustawi wa jamii na dini. Na msikiti kama inavyofahamika, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tu alipotoka Maka kwenda Madina, jambo la kwanza kule alijenga msikiti, kwa kuamini kwamba msikiti ni kituo muhimu sana kwa Waislamu. Lau kama si msikiti hakuna jambo la Kiislamu litakalopangika. Basi tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ujengwaji wa misikiti kwa wingi hivi katika wilaya yetu ya Ilala uendelee, lakini pia viongozi wenzangu kuanzia ngazi ya kata na kuendelea, tuendelee kusimamia majukumu yetu ili kuondoa zile changamoto na magomvi katika misikiti. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeiri bin Ali kubadilisha mfumo wa upatikanaji wa maimamu katika misikiti. Hapo awali maimamu walikuwa wanapigiwa kura na waumini, lakini sasa hivi utaratibu huo Mufti ameuondoa na kuwataka watu wa msikiti husika kama wana shida ya imamu ni kupendekeza majina matatu yasiyopungua matatu na kuendelea. Kisha majina hayo yanapelekwa katika baraza la mashekhe wilaya. Wao kule ndio wanamuuliza mmoja baada ya mwingine, watakayemuona mutafawit wataleta ripoti hapo msikitini kwamba imamu wa msikiti huu ni fulani, kwa vile ambavyo wao wamezungumza naye na wamemuuliza, wamejiridhisha kwamba huyu anaweza kuwa imamu katika msikiti fulani. Lakini hapo awali inawezekana katika sisi waumini mtu hata ile tabatiada haijui, lakini huyo ndo anayetuchagulia imamu, anasema huyu anafaa. Tunajiuliza katumia kigezo gani? Na mtindo ule wa kupigwa kura maimamu ulileta mtafaruku mkubwa kule wilayani Temeke. Sheikh Sharifu, nisikilize vizuri hapo, kule maeneo ya Tandika kuna mzee mmoja wa Kinyagatwa ndio alikuwa imamu. Sasa kusoma kwake ndio hivyo hivyo, faidha parakta pansab na vitu vingine. Sasa kuna kijana mmoja kutoka Tabora, yeye alikaa vizuri kweli kweli. Sasa uchaguzi unakuja, watu wanajinadi mitaani, bwana mimi ndo nitakuwa imamu pale, nitakuwa hivi. Sasa mzee kila akipita mahala anasikia jina la ule kijana ndo linakuwa juu. Akaona hapa uimamu utantoka. Alichokifanya ndio akatumia yale wa matilka biyaminika ya Musa. Akasemaje Musa? Hiya aswaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha. Sasa akatumia maarib ukhra. Siku ile ile ya uchaguzi Kijana kawai vizuri, kavaa kanzu yake vizuri. Alivyofika pale mzee katengeneza utaratibu, yule kijana kashikwa haja, akalazimika aingie msalani. Na baada ya swala hiyo manake ndio uchaguzi. Basi kijana alivyoingia msalani, anatoka akajikuta yupo kwao Tabora, yaani katoka kwenye choo cha kwao Tabora. Familia inamuuliza vipi, anasema na mimi ninashangaa. Kasafirishwa kutoka Tandika mpaka Tabora. Anaitwa sasa mgombea namba 2, jamani yuko wapi? Shekhe fulani yuko wapi? Tayari yuko Tabora. Kwa hiyo mzee akapita bila ya kupingwa kwa sababu hana tena mtu mwingine. Sasa hayo hatuyataki katika misikiti yetu huku Ilala. Utaratibu uende na shekhe wa kata tushirikiane hapa msikitini. Hatutaki kusikia kitu kinaitwa huyu hafai. Utaratibu ukishapangwa na baraza, basi maana yake utaratibu ni huo. Lakini pia tujitahidi katika misikiti mingine kuweza kuondoa hizo changamoto ili majambo yaweze kukaa sawa sawa. Sasa nikuombe shekhe wetu wa mkoa, najua saa 9 kuna mahala unatakiwa, najua kabisa, na hivi sasa tunakaribia kwenye saa 8. Na hii pia niendelee kuomba hata yule ustadhi aliyesema ukatembelee kile kituo, najua mambo yako namna yalivyo. Kwa hivyo hili tutaliratibu wakati mwingine insha Allahu Taala. Lakini hapa tunaona simu zimekuwa nyingi, uko wapi, uko wapi, na sisi tunahitaji sasa maelekezo yako na amri zako, ili tukitoka hapa